Info1Extra 1 Extra.
Wananiita Tosh. Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.
Ommy Dimpoz ameposti na kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na tetesi ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kumhusu yeye na bosi wake GSM, ambapo watu wengi wa mitandao wanasema Ommy Dimpoz na GSM wamegombana, na kwenye ofisi ambayo alikuwa amepangiwa na GSM wamemfukuza, na fingerprint ambayo ilikuwa ipo mlangoni kwenye ofisi wameitoa fingerprint yake, na wafanyakazi wote ambao Ommy Dimpoz alikuwa amewaajiri hawana tena kazi. So kiufupi, Ommy Dimpoz hayupo tena karibu na GSM. Kwa mujibu wa watu walivyozungumza na Juma Lokole, ndo alianzisha hiyo story, ilianza kusambaa usiku wa jana, aliposti kwenye ukurasa wake Instagram. So Ommy ameposti picha na kwenye sema caption amekuja kuandika, sasa itakuwaje na mtaani kulivyo kugumu kuimba kwenye nimesahau vesi, yani umri huu wa kwenda VETA kweli? Ndio kitu ambacho amekiandika hapo, na by the way ni kama amejibu tetesi na story ambazo zinaendelea kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa style ambayo ameandika Ommy Dimpoz ni kama utani hivi, kama ni kitu ambacho hakipo serious. By the way, source wa story ni Juma Lokole, so haieleweki Juma yeye hiyo story ikaitoa wapi, au ndo mbwembwe tu za kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Mwijaku pia nimeona kapost na yeye kwenye kurasa yake Instagram, kasema hiyo ofisi anataka kwenda kuichukua yeye. Na by the way, baada ya Ommy kuposti nimeona Billnass Juma kaposti, kaja comment na Wolper pia. Billnass kamwandikia njoo tuuze makavu ya simu huku Ganji mlima. By the way, Juma Lokole naye kaja kujibu kaandika ushakuwa tajiri koma tu. Ni kama utani ambao unaendelea kuhusu Ommy Dimpoz, na Wolper kaandika tukutane VETA niko pale. So ni kitu ambacho kinaonekana hakina serious. By the way, kimekuwa kikizungumzwa na ni story kubwa kwenye mitandao ya kijamii. So nakuwekea video kidogo ya Juma Lokole umsikilize namna ambavyo alizungumza, then utakuja kuniandikia ujumbe wako hapo. Unadhani swala hili na ukweli na unachukuliaje issue ya Ommy Dimpoz kufukuzwa na GSM kwenye office kama itakuwa ni kweli? Ni juzi hapo kwenye sema comments, na make sure subscribe and turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.
Kaandika, Kaka Juma, mambo vipi? Msanii wenu kama ni Xiaomi hapa, msanii wenu kagombana na tajiri, kagombana na tajiri yake yule anayesimamia timu ya mpira Mwarabu yule, kagombana naye na juzi, sijui juzi kaandika, na juzi kafukuzwa Salamanda, yani na password fingerprint zimebadilishwa ofisini kwake, hatakiwi yeye mpaka wafanyakazi wake aliowaajiri.
Wananiita Tosh.
Info1Extra.
Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.